Ya Jumapili asubuhi nakutana na vijana kwenye uwanja wa Mumboa Grounds wakifanya mazoezi yao asubuhi mapema sana kuhakikisha wanabaki, timu yao inabakia kwenye jedwali. Timu ya Luanda Villa FC kwa sasa ina clean sheet 14 na wakiwa na point 49. Derrick Otieno na Steven Arara wanafanya kweli mazoezi kuhakikisha wanabaki pale, wanasalia pale pale kwenye jedwali bila pingamizi. Vijana hawa wana matumaini, wamesema wana matumaini kuwa kesho, kesho kutwa watakuwa wanajipata ndani ya NSL bila pingamizi. Kwa hivyo hoja kuu ni kocha wao na wachezaji wenzao kuhakikisha mazoezi yanafanyika wakati wowote mahali popote walipo, si tu lazima kwenye uwanja, na ni kuhakikisha wanaandaa akili yao, miili zao kwa mechi, kila mechi kama mechi kuu au kila mechi kwao ni kama fainali. Wahakikishe kwa yeyote ambaye ama timu yote ambayo watakuwa wakikutana nayo ni kama fainali tu, hawana lingine, lazima washinde zile point ambazo zimesalia zote. Watakuwa wanapiga na timu zimebaki kama timu tano hivi ambazo watakuwa wakikutana nazo hapa nyumbani na hata nje ya uwanja wao. Tunatakia kila laheri, tunasema hongera sana kwa vijana hawa kuamka mapema ndio best na mapema ndio kila kitu. Kwa wao wanasema mapema kwa Luanda Villa ndio best. Unasema tu vipi? Tuma tu arafa, utume comment ndani ya Safari Radio, Safari Radio International Live, Safari Radio YouTube channel, pia TikTok Safari Radio International. Tuko mbele, tuko pamoja, tunawatakia kila laheri, na pia kwa kocha wao na management ya timu kwa ujumla tunawatakia kila laheri. Wana kibarua kigumu na kazi ngumu tena sana, inabidi wakaze kamba na waangalie mbele bila lawama. Unasema tu vipi? Ukipata arafa hii, ukipata habari hii, wajulishe na wenzetu pia.